Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo. Yesu bado ni Bwana, Mungu anaendelea kutupigania. Basi acha tuimbe wimbo mfupi wa tenzi, tuweze kuimba pamoja. Ni wimbo wa tenzi tu, lakini imekuwa kama surprise, sikupanga kuimba, lakini watumishi wa Mungu wa redioni wakanikuta tu wameniweka humo, nikaambiwa Bwana utaimba hata mwisho. Basi kwa sababu ni tenzi, acha tuimbe tu. Karibu studio tuweze kuimba pamoja wimbo huu.
Unaweza ukawa unapita kwenye mapito mbalimbali, ndugu amekutenga, rafiki amekuacha, na unajiona uko mpweke. Lakini leo hebu sema, Yesu wewe bado unanipenda. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye mwovu akinijia. O Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, tena ni wewe utoshaye mwovu akinijia.
Yapite
Yapite Bwana
mwako maisha yangu Bwana.
Oh, Yesu nifikishe, nifikishe, okoe,
okoe moyo, yapite Bwana
mwako maisha yangu Bwana, maisha yangu Bwana. Oh Baba, nifikishe mimi,
okoe, okoe moyo.
Haleluya.
2023, mwambie Bwana akufiche mikononi mwake. Yeye Bwana hatakuacha. Mwambie Bwana akufiche kwenye mbawa zake. Yeye ni mtunzaji, yeye hatakuacha. Mwaka ni safari ndefu, lakini ukimwambia Bwana nifiche kwako, yeye hatakuacha kwenye mapito yako.
Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako Baba, ngome nyingine sina, mimi nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Nina amani ya Bwana mwenye kuniwezesha Bwana, unaweza kuniwezesha kwenye mateso yangu. Shari, shari, wanikingia vitani, vitani, wani nina Bwana, nitazidi kukuamania wewe, nitazidi kukutazama wewe Bwana, maana unaniwezesha kwenye vita vyangu. Hata wajipangapo kupigana nami, wewe wanitetea, wewe wanipigania Bwana, hata vitani utanitosha. Haleluya, wanitosha. Nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijazi vyako Baba, nakutaka mpaji.
Wote Bwana, ongoza Bwana, onao Bwana, waangukao wote Bwana, tazama watu wako Bwana Mungu wa mbinguni, wanaopita katika machozi, wenye vilio, wenye magonjwa, waliokata tamaa, walioinama, walio wanavunjika mioyo, wasiokuwa na tumaini.
Asante Yesu. Wewe unaweza Bwana, unaweza Jehova. Tembea nasi e Bwana, haujawahi kushindwa Jehova.
Ongoza vipofu, waonyeshe njia Bwana.
Tutangulie 2023, tangulia hatua zetu Bwana, tangulia watoto wetu Jehova, tangulia kazi za mikono yetu, tangulia kanisa lako, tangulia watu walioitwa kwa jina lako Jehova. Bwana, ukasimame pamoja na watu wako walioitwa kwa jina lako e Bwana. Wewe ni Mungu wa nyakati na majira yote Bwana. Wewe ni mwaminifu Jehova, haujawahi kushindwa mchana, haujawahi kushindwa usiku. Nyakati zote wewe unaweza Bwana. Tunakutazama wewe Bwana, ambaye kwako kuna neema ya kutosha, ambaye kwako Bwana alipunguki neno, hakupunguki kitu, ambako kwako Bwana kuna kweli ya kweli. Wewe ni mwaminifu, ulisema hautatuacha hata ukamilifu wa dahari. Bwana, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mlima wa moto, asante kwa miaka 22 ulioniweka mahali hapa Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya madhabahu hii. Mungu, kaendelee kuwa mwaminifu nyakati zote. Bwana uliyetuketisha, uliyesimama nasi majira yote, ukasimame na huduma yako, ukasimame na mtumishi wako Askofu Rose Mgeta, makuhani ya mlima wa moto.
Kisima cha uzima Bwana, kisima cha uzima moyoni Bwana, ukafanye kitu kwa ajili ya maisha yangu, kitu kwa ajili ya watoto wako.
Kazi yako mahali hapo Bwana ikaimarike, Mungu wa nyakati zote. Bwana, usiache kazi yako, usiache utumishi wako, usiache huduma yako.
Angalia wenye mapito
Wewe uliyeianzisha kazi njema Bwana, utaitimiza mioyoni mwetu kwa utukufu wa jina lako.
watu wako wenye uchungu ndani ya mioyo
Wewe uliyetuita na kutuchagua tangu tumboni mwa mama zetu, wewe unayetujua kuliko wanadamu, unayetujua kuliko wafalme na watawala, Bwana, ukasimame na watu wako, ukasimame na wakina mama, ukasimame na wakina baba, ukasimame na vijana, ukasimame na wazee, ukasimame na watu walioitwa kwa jina lako Bwana.
maana kwako kuna uzima Bwana. Guse watu wako Bwana, watembelee tena. Ogelea ndani ya kisima cha uzima, ninataka nitakaswe ndani ya kisima chako Bwana.
2023 tukaone maadui zetu wakianguka Bwana, ukatupitishe, ukatusimamishe, ukatuimarishe Bwana.
Itazame kanisa lako, watazame watu wako, wajane na yatima.
Usituache Bwana, usiache kazi yako, usiache watumishi wako e Bwana.
Oh, haleluya, unaweza Bwana.
Pokea sifa kwa sababu unaweza Bwana. Asante Yesu.
Moyo wangu una furaha sana. Haikuwa rahisi miaka 22 niliyokuwa mahali hapa. Nahitaji mkono wa Bwana. Kule tunapokwenda tunakwenda kwa ajili ya Bwana. Hatusikii uchungu kutoka mahali hapa kwa sababu tunaenda na Bwana, bali tunasikia furaha kwa sababu kazi ya Mungu inakuwa na inapanuka. Lakini Mungu amekuwa mwema. Na tafakari upendo mkubwa ambao tumekuwa nao mahali hapa kwa miaka yote 22. Niliingia hapa nikiwa kijana wa miaka 20 na kitu, mpaka sasa mzee wa miaka 40 na kitu. Kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa sana kwa sababu ninaona kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kinakwenda kukua zaidi. Hatuendi kushindwa, tunaenda kuweza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatujaanguka bali tumesimama zaidi, tumeimarika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote ni kwamba mimi ni familia ya Mlima wa Moto, sijatoroka, na huku ninakokwenda askofu pia ananituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ufalme huu unaendelea kukua na unaendelea kuimarika, lakini moyo wangu una furaha sana kwa sababu ninaona pia askofu wetu anakuwa kutoka mahali ambapo amekuwa tu askofu. Sasa hili litakuwa tawi letu la kwanza tangu amekuwa askofu. Nina furaha kuona hatua zake zikiendelea mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pamoja askofu na mimi na wengine baadhi yetu tuliwekewa mikono wote na Gertrude marehemu kuwa wachungaji. Askofu Mungu akamuita na akamchagua katikati yetu kuwa kiongozi wetu na mchungaji kiongozi. Ametulea, ametuombea, tumeendelea kuwa naye hatua kwa hatua, bega kwa bega, hata wakati Mungu ametutuma. Tuna furaha kwenda kutimiza wito wa Bwana ambao Mungu ametuwekea. Mungu awabariki sana. Na kuna watu wameuliza, mbona umerudi mapema? Nilimwambia mama akinituma nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wiki hii alinituma, akaniita, akaniambia niwe redioni kwa ajili ya kuweza kutia nguvu kwenye mkesha huu. Na mimi aliponiambia nikamwambia mama nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa sasa mipango iliyopo ni kwamba Mungu ametupa eneo pale Mingoi Darajani mpaka Bagamoyo na Dar es Salaam. Matarajio yetu ni kuanza kazi ya Mungu mahali pale barabarani. Tunahitaji tu kuanza. Tunahitaji support yako ya hali na mali. Mahali tumepata eneo, tunahitaji kulipia kodi, tumepata kodi rafiki sana, lakini tunahitaji kupajenga mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mzungu lakini tuna Mungu. Mungu huyu tunajua atafanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kanisa. Asante.